Karibu sana, mimi naitwa Vido Vidoxi, hapa ni Ayo TV na Millard Ayo. Niko na wakali wawili comedians. Huyu hapa ni Mzee Shayo, lakini pia huyu ni Eliudi Sukari hapa, na wako Arusha, wamepata nafasi leo ya kupanda stage ambayo ina wachekeshaji wa Churchill. Mzee Shayo, uko vizuri?
Niambie ndugu yangu. Anajitahidi sana aisee. Anajitahidi.
Kwa nini kujitahidi na sio vizuri?
Mimi naamini kwenye kuendelea kujitahidi. Wanasema practice make perfect. Kwa hiyo mimi naendelea kujitahidi hivyo hivyo.
Vipi leo unapanda kwenye stage ya Churchill?
Yes.
Ushapanda za Cheka Tu, ushapanda Watu Baki na nyinginezo. Leo umepanda hii, una feel vipi?
Ai, ni bahati lakini pia ni kubwa kidogo kwenye career wise. Unajua pia kuna stage tofauti tofauti kwa sababu Churchill ni platform ambayo ni mama kwa East Africa, imefanya mambo makubwa. Kwa hiyo leo kuperform kwenye platform kama ya Churchill ni kitu kikubwa na ni step fulani kwenye career yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupata hii nafasi, na naamini nitafanya vizuri ili kutengeneza mazingira mengine ya career wise kwamba itakuwa inaonekana vipi. Kwa naongeza CV sasa kwamba nimeshafanya na hii pia. Kwa hiyo zinabaki stage zingine sasa South Africa, Nigeria, wapi na nje. Yeah.
Kuna yote unamhofia ambaye ametoka kwenye Churchill Kenya?
Hapana, comedian hatuwezi kwa sababu ni ujinga, siwezi nikahofia wajinga mimi. Siwezi nikahofia wajinga mimi. Mtu anafanya kazi ya ujinga. Never. Wajinga tu. Yeah, tunapambana nao. Hamna kitu wanaweza wakatufanya.
Okay.
Yeah. Yeah.
Safi. Umetoka Dar es Salaam, lakini moja ya kitu ambacho umekipata kama pigo najua ni akaunti yako ilipotea.
Oh yeah. Yeah.
Imekaaje?
Si ndio tunapambana iweze kurudi. Ilitokea tu itilafu na nini, unajua kwenye kazi kuna ajali, kuna nini. Kwa hiyo na mimi nimepata hiyo itilafu, lakini naamini itarudi ili niendelee na kazi kama kawaida. Yeah, wame deactivate ni Instagram wenyewe wameichukua. Kwa hiyo ndio tunajaribu kufanya nao mawasiliano, lakini pia napatikana kwenye akaunti nyingine.
Sababu kwanza za kuchukuliwa ni zipi?
Waliniambia nimetumia brand logo, nimetumia business logo ya kampuni au ya mtu. Kwa hiyo wao hawajui kwamba mimi na ile kampuni tuna mkataba au tunafanya kazi. Kwa hiyo na nafikiri Instagram mpaka wafungie yale ni marobot, sio watu. Kwa hiyo nafikiri ni system walizoziweka na zile software ndio zimetengeneza hiyo hali. So sijui labda kuna watu wamenireport kwa sababu mpaka marobot ya sense kwamba nimefanya kosa, na yenyewe pia watu wengi wanafanya hiyo. Kwa hiyo bado sijajua kinachoendelea, lakini ninachoamini nitapambana account irudi.
Okay.
Yeah.
Unajivunia nini kwenye comedy? Kwenye comedy imekupa chochote?
Yeah.
Kuna return zile ambazo unaziona kwa macho ambazo hata sisi tukisema kweli zile pale ni zimesababishwa na comedy.
Yeah, I'm living, ninaishi kupitia comedy. Sifanyi kitu kingine chochote, ninaishi, nalala, nakula, naweka gari mafuta, ninafanya vitu vyangu vyote kupitia comedy. Yes, inanilipa, yeah.
Gari aina gani una?
Ni gari tu ya wasanii wa vichekesho. Mimi sio sijui, ni gari tu ambayo inamfikisha mtu. Unajua ile at least uwe na kitu cha kutoa sehemu fulani kupeleka sehemu nyingine. Yani hiyo ni kitu cha msingi sana. Yani ni mafanikio. Unajua ukiangalia developing country, ukiangalia watu wenye uchumi wa kati wana uwezo wa kupata chakula, mavazi na makazi, halafu wakapata tu gari moja ya kumfikisha. Achana na aina ya gari. Kama mtu anatoka nyumbani amekaa na anafika kazini amekaa na anarudi anapita na sheli anaweka mafuta, hata kama ni 17,000 lakini ameweka mafuta.
Kwa gari yako ni ya malaki ya mamilioni 10, mamilioni 100, mamilioni 200.
Ikiwa mpya
Ikiwa mpya inacheza mpaka milioni 6. Lakini ile ni kwamba alienda 880,000 tajiri.
Kweli?
Ile nilipewa kwanza niendeshe alafu mimi nitalipa. Waliniambia bana wewe endesha. Yeye mwenyewe ana wasiwasi na gari alioniuza, akasema kama utaona iko sawa basi wewe utanipa hela, wewe endelea endelea nayo. Yeye mwenyewe anaogopa kusema kwamba ameuza nini? Huwezi.
Wewe bado mwenyewe una magari.
Ya, mimi nina magari mawili ambayo nayo ukiyachanganya yanunui gari fulani moja.
Kabisa.
Yani bado gharama yake ukiichanganya kuna gari ununui. Ya, lakini mimi ninayo mawili.
Kwa hilo.
Asante sana.
Na baada ya kuonekana ulipata changamoto ya gari, tukaona pastor yule alikupatia gari.
Pastor Tony alinipa gari sukari 2, kwa hiyo na sukari 1 and 2.
Sukari tu. Kwani iliwahi kukutokea kwenye maisha uliomba ama alijua umeomba au yeye tu alikubariki?
Kwenye ulimwengu wa roho mimi wanaombaga vitu sana sana magari haya. Kwa hiyo yeye alitumwa kama kutimilisha vilivyo rohoni. Kwa hiyo yeye alinibariki. Yaani kwa hiyo mimi ile ilikuja kama muujiza sasa, wanaita miracle. Kwa hiyo ilikuja kama miracle. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilikuwa siamini kwanza. Unajua unapopewa gari mwana, hata liwe au hata liwe kama la mzee Shayo, ukipewa bure ni kitu cha thamani sana.
Wewe labda mzee unalijua?
Nalijua kama wanaenda kuliona.
Gari gani?
Ni gari zuri, ni zuri lakini labda tu mtu awe na vita.
Gari gani?
Lakini ni gari ambalo halivuji. Kwa kama halivuji tuna kila sababu ya kuliweka, na trafiki huwa wanaliona. Unajua kama trafiki anaweza kulisimamisha maana ni gari. Ya. Ni gari.
Mara nyingi wakinisimamisha wananifukuza, wanasema huyu mtu weni hapa anaweza akatuomba hela. Toka unaweza ukatupa tetanus. Mtrafiki mmoja anambia mwache aende huyu, hamna hela hapo. Hapo ni tetanus tupu.
Kuna mtu alisema kwa nini Eliud hajauza yale magari mawili anunue moja la maana.
Ndio nimesema ile hela yake nikichanganya lile la ndoto yangu haitoshi. Nilienda kufanya kuvunja vunja kwa Isa Tambu. Akaniambia nikimpa lile gari langu natakiwa niongeze milioni 140 ili anipe range. Sasa nikaona hiyo ni michezo. Bora nibaki na zile zile mbili. Kwa hiyo unaweza ukajua ilikuwa ni shilingi ngapi.
Kwa gari ya ndoto yako ni milioni ni Range Rover.
Yani sio ya ndoto, yani Range Rover zinatakiwa ziwepo nje kwangu. Wakati wa ndoto inasubiri ziwepo hata Range Rover 2 3 nje kwangu pale.
Gari ya ndoto yako ni ipi?
Acha sasa hivi nitakuwa muongo. Nafikiri ndoto za magari naota sana. Ila tu mimi napenda magari mazuri. Ukinikuta naangalia G-Wagon, ukiona hata nimeposti picha mimi, yani magari mazuri nayapenda tu, ya kitofauti yale ya German car.
Na nimeona unamweka sana mama.
Yeah.
Anaonekana. Kuna mmoja akasema mama sasa hivi aanze kulipwa. Kufanya vile mzee mind, yani kumuona kama unamfanya mzazi wako anafanya comedy kitu ambacho hajawahi kuwaza kwenye maisha yake.
Sasa mama afanye comedy watu wasichojua. Yaani mama mimi nakuwa niko naye kwenye mazingira ya kawaida. Ila yeye reaction yake watu ndio wanapenda. Kwa yale ni maisha yake, yani mama yani ndio vile ndio yuko vile vile. Kwa hata mzee hata kama atakuwa na mind kwa sababu ni mke wake, labda anaweza akachukia akisimama kama mme kwamba mke wangu simpost, sawa. Lakini mimi naonaga tu na stahili kuwa na celebrate uwepo wa mama kwa sababu nishashuhudia. Naonaga comment za watu wanavyosema I wish mama angekuwepo nifanye naye hivi. Kwa hiyo kama kuna nyakati za kusema hayo, basi hizi ambazo yupo basi tu enjoy. No matter nitaanza mimi ataanza yeye, lakini kama unaweza kufly naye kwa sababu ni zawadi ambayo tumepewa. Kwa hiyo mimi huwa natumia hiyo nafasi vizuri ili in case lolote likitokea kusiwe na majuto. Kwa hiyo unaweza ukawa unafikiria unamprotect mamako unamtunza, alafu kuna siku asipokuwepo unaanza kujuta, da ningejua tu ningejiachia na bi mkubwa kama maisha yenyewe ndo haya. Kwa hiyo mimi ndo ninachofanya, mimi naishi kwenye maisha yangu ya kila siku, yani ndo ratiba yangu na tangu zamani, sio sasa hivi. Maza mimi ni mwanangu sana. Mzee pia ni mshikaji wangu, ila tu sijataka kumleta kwenye maisha ambayo sio yake. Mzee aendelee na shughuli zake.
Mzee wake.
Hataki michezo.
Na unachukuliaje ile la kuwatumia wazazi kwenye comedy? Tumeona Koya anafanya, naye Eliud anafanya.
Mimi kidogo ni tofauti. Yeah, mimi wazazi wangu ni wazazi wangu na kazi yangu ni kazi yangu. Mambo hayo ni ya Wanyakyusa.
Kwamba ni hujawahi kumuona ana kipaji hicho ama hata kama anacho lakini unaheshimu wewe baki kuwa mzazi.
Yaani mpaka unione mimi nina talent, ina maana wazazi wangu wana hizo element na wapo kwenye hiyo DNA ya hivyo. Lakini mimi bado sijaona umuhimu wa kumweka mzazi kwenye kazi ninayoifanya.
Unaona unamdhalilisha au?
Sio kumdhalilisha, lakini sasa nakwepa vitu vingi, unajua mtandao una mambo mengi. Yes, kwa hiyo yeye akibaki atakaa na amani, ataenjoy. Kumexpose pia sana, unajua naye anaweza kaa na mambo yake huko, ana mbanga zake, ana mambo yake mengine. Sasa yeye sio msanii. Kwa hiyo watu kumzonga au kufanya nini. Sasa na mimi naona kama nimwache yeye afanye mambo yake, awe huru, mtu hata akimuona ajui ni mtu ni mama wa nani na nini, kwa hiyo anakuwa yuko tu na maisha yake.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe kwako ni sawa tu. Hata mzee angekuwa anapenda mngefanya naye tu, huna neno.
Lakini pia nilikuja kugundua kwenye maisha kitu kimoja, watu wana vitu walivyovipa kipaumbele na hawataki maisha yao Uyaingilie kwa namna yoyote. Ni riski unachukua, kwa sababu kumleta mama yako mtandaoni it means kuna vitu ataanza kuhudumiwa kwa sababu ni mama wa fulani. So bei anakutana na changamoto. Uzuri kuhusu mama, hajui chochote kinachoendelea mtandaoni na hajali. Kwa hiyo yeye anashangaga tu watu wanavyomuita kila saa, kila. Yeye hajui yani chochote, mama hana smartphone, hana nini. Kwa hiyo yeye yuko na amani na maisha yake.
Kwa nini hujamnunulia mama smartphone?
Sikutaka kwa sababu sitaki aje kuwa mzembe. Unajua kumnunulia mamako umri ukiwa umeenda, ndo wale unakuta amerekodi msiba mzima, wanazika. Kuna wamama saa hizi wamekuwa kama unamkuta kwenye daladala, kila kitu anarekodi, gari linavyotembea. Unaweza kumsababisha mama kagongwa na gari bure. Umri ule alio nao, yani ni mwache tu atulie na kitochi chake, ndamnunulia simu yoyote ila isiwe ya smartphone. Mimi hata ni mama unajua alikuwa na smartphone, ila niliwazuia wadogo zangu wasimuunge WhatsApp wala nini, kwa sababu najua. Unajuaga smartphone zinajiplay kamera. Anaweza kawa tu yuko ndani akaminya kamera ikaenda Facebook. Yuko ndani ametoka kuoga.
Wewe utamani aone kazi zako.
Yani mama anaonaga kwenye TV kama hivi, anaonaga watu wanamuonesha huyu mtoto wako ona alichofanya, yeye anacheka anaendelea na mambo yake. Yani mama ni kama mtu ambaye anajua mwanae anachekesha, ila sio mtu ambaye anataka ajue nimefanya nini. Hata mzee, yani mimi kwetu labda wadogo zangu. Yeah. Kwa hiyo ndo mimi nilivyoamua. Kwa hiyo nilisema kama mama nimemleta huku na watu wanampenda, wanapenda anavyoishi na ni maisha yake uzuri, simwambie aigize, ndivyo alivyo. Kwa hiyo hana shida. Yani siwezi kusema mama ni content, yani ndo alivyo. Hata ukienda nyumbani ndo anavyo act hivyo hivyo, ndo alivyo hivyo hivyo. Kwa watu tu wametokea kumpenda. Kwa hiyo mimi huwa nafanya ninapokuwa nyumbani najaribu kuonesha tunavyoishi ni hivyo, lakini wadogo zangu, babangu ni watu ambao nimewaweka mbali kabisa na maisha yangu. Baadaye wasije wakanilaumu. Unajua zile ya.
Sawa, kwa kumalizia, ukiachana na yale magari tunaokuona nayo, comedy imekupa nini kingine?
Imenipa watu, lakini pia imenipa nafasi. Leo hii kukaa hapa tunaongea na Ayo TV ni kwa sababu ya hii comedy. Nadhani ningekuwa labda sifanyi kitu hiki, ingekuwa ni ngumu sana kuonana. Kwa hiyo imenipa jina, imenipa nafasi, lakini pia imenipa access ya baadhi ya mambo. Na imenipa vitu ambavyo sikuwahi kuwa navyo. Yeah, yes, yeah.
Mimi niwashukuru, niwatakie kila la heri. Hii kwenye hii show uliwahi kuwaza siku moja utapanda kwenye stage Churchill?
Asante sana. Mimi ndio maana nasemaga labda Mungu, pastor wetu mmoja anasemaga when it's your time, it's your time. Yaani kuna wakati ukifikaga, kuna vitu vingine labda ulikuwa unavitamani vinakuja, ni kwa sababu ulikuwa unavitamani. Yaani unaletewa, oya kama ndoto leo mimi nashare jukwaa moja na mwalimu Churchill, ya mtu ambaye sisi tunamuona, na mimi nimeanza juzi tu sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukaangalia hii transformation ya miaka hii mitatu na leo nashare jukwaa na watu wakubwa. Kwangu mimi hiyo ni neema tu yani. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko hapa kama unavyoniona na celebrate huu muujiza ya. Kwangu it's a miracle kabisa.
Bana, safi sana, kila la heri.
Shukrani sana Video, asante sana. Niko na mzee mwenzangu hapa.
Sukari.
Wahalifu wakubwa.
Amesahau kukwambia sisi ni wazee wa migodi. Wa migodi.
Migodi.
Kitambaa fulani.
Umeachana na ile suti yako ya njano.
Leo nimevaa kitajiri, suti fulani za Waturuki. Ni za Waturuki, ila fundi wangu aliniambia za Waturuki, ila kadi ninavyokaa naona hiki kitambaa ni satini. Ina joto kweli ndugu. Utafikiri nimevaa incubator.
Au kuota kufa na fashion.
Yani nakupa nafasi yani sina amani yani.
Bana, poa poa.
Shukrani sana Video.